Usichanganye vitu, kwa sababu kama ni wakati wa kushukuru, ni shukurani peke yake, hakuna maneno mengine. Hiyo wakati mwingine utakapofika tutaongea hayo, na kwa sababu hiyo I would like to want to define the word thanksgiving. Thanksgiving is extending one's heart in appreciation or gratitude. Kushukuru ni kunyosha mkono kwa Mungu ukimwambia Bwana, I'm appreciating what you have done, who you are, for salvation. Taja yote ikiwa inafuatana. Amen. And that's all what we are going to do today. My main idea is it is good to recognize the hand of God in everything that happens in our lives. Ni vizuri kutambua mkono wa Mungu katika maisha yetu na kwa jambo lolote ambalo linatendeka. The Bible says in the book of Romans, all things, not one, works together for good to who? To them that love the Lord and those who are called by his purpose. Na kwa sababu sisi wote tumeitwa kwa kusudi la Mungu, we should thank God. It does not matter what might be happening in this particular time in your life, but we have a reason to thank God. Imagine kuna mtu amelazwa kwa kitanda leo. Imagine kuna mtu ameamuka, amejaribu kunyosha mguu wake na hawezi. Kuna mtu ako na everything, pesa kwa account, magari, all these things you can call, lakini hawezi kufungua kinywa chake ama ainue mkono wake amwambie Bwana ni asante. So we have all the reasons to thank God. Now, we have many scriptures that talk about thanksgiving. And today, singetaka uwe kama mmoja wa wale wana ukoma 10. Nitarudi kwa scripture yangu, sijapotea. Tuko pamoja. Luke chapter number 17, verse 11 to 17. The Bible talks about the 10 lepers. Wenye ukoma 10. Utaenda kusoma kwa wakati wako. Na inatuonyesha how they were healed. And it's only one person who came back to say thank you. And the Bible says, wakati alirudi kushukuru, Mungu alimwambia, now you are made whole. That means wengine walikuwa wameponywa, lakini kama ni vidole, maana tunajua ugonjwa wa ukoma unakulaga vidole na zingine hata zinakatika, unapata vingine. Our bishop anatuambiaga wengine kama wale the four lepers walikuwa na tumikono mingi na tumiguu tunakaa kama fimbo. Yaani hata ukimwambia kusalimia na kusalimia kama amekuja ngumi. So ngota ilianza kitambo, na ilianza na wana ukoma. But we can see this guy ambaye katikati ya wale 10 aliamua kurudi. Na aliporudi, kama alikuwa na staili ya gota, alirudishiwa vidole zake 5 za kuweza kushukuru Mungu ama kusalimia mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo tunapoenda kumshukuru Mungu, there is going to be a restoration. Kuna vitu zitarejeshwa na zingine ni Mungu ataziita. When you are reading this scripture, I don't know whether you have noted something in verses number 3. In verse number 3, the Bible says, and gather out of the lands from the east and from the west and from the north and from the south. Sasa inamaanisha kwamba God was intending that all manner of people from every corner of this world to gather together and thank him. Na ninashukuru Bwana kwa sababu nchi yetu imejaa kabila zote ambazo zimewakilishwa hapa katika kanisa hili. Kutoka Western watu wanamshukuru Mungu. Kutoka mlima ambao umeharaganiwa wanamshukuru Mungu. Bado mlima uko imara. Ndio ninaambiwa. I wanted to bring you to the image of what is happening. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Mlima uko? I agree also because tunaambiwa tumshukuru Mungu kwa kila, tunaweza ona mabaya ndani ya hiyo, lakini kunaweza kuwa kuna kitu chema. Haleluya. Kunawezekana kuwa kuna kitu chema kimeandaliwa kizuri kuliko hicho wewe ulikuwa unaona.